Ngoja nifikishe taarifa kama ilivyo.
Okay.
Leo majira ya saa 6 kamili mchana
Mm.
Ndio.
kupitia kurasa rasmi za mitandao ya klabu ya Young Africans walipost taarifa kwa umma.
Mm.
Taarifa yenyewe inakwenda ifuatavyo. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Angel Miguel Gamondi.
Ndio. Ndio.
Hicho Kihispaniola, unajua Argentina wanaongea Kihispaniola.
Yeah.
Anaitwa Angel Miguel Gamondi.
Ndio. Unafurahia nini sasa wewe mzee?
Imeenda hiyo.
Ehe.
Vile vile uongozi wa Young Africans Sports Club umesitisha mkataba wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Moussa Ndao.
Ah.
Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na tunawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya.
Ndio. Ndio. Laheri.
Wewe unafurahia nini wewe?
Taarifa inaendelea. Ngoja nimalize.
Ah, sasa si taarifa.
Tulie basi kwanza, taarifa hajamaliza.
Hiyo ni taarifa ambayo ukiisikiliza kwamba Yanga ni waungwana,
Unafurahi?
Waungwana wameonyesha uungwana.
wamewashukuru. Sasa mwenyewe uungwana.
Kuna wakati nasoma form 1 mwalimu wangu alinifundisha kitu kimoja, akanambia thank you is a virtue, yani kwamba asante ni jambo kubwa sana. Asante, shukrani.
Sasa wanashukuru.
Kwa hiyo Yanga nashukuru bwana. Sasa taarifa inaendelea, inasema kwamba tayari mchakato wa haraka, elewa, tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde.
Mchakato wa ewe.
Hili kwa saa 6.
Kwa hiyo sasa wakati unavunja huu mkataba na huyu Gamondi, maana Gamondi si mtoto ba mkubwa tu kutoka pale Kiboroni. Kwa hiyo wakati unavunja mkataba alikuwa hajatafuta mtu mwingine.
Subiri sasa. Elewa, ndio maana nimekwambia elewa aka ka kipengele cha mwisho.
Jamaa anafurahia sana wewe.
Narudia tena. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Wakamalizia daima mbele, malizia wewe.
Yaani nyuma mwiko tu.
Lakini kwa nini usingesubiri kwanza hata game
Tusubiri nini bwana? Sisi tunavunja mkataba, tusubiri nini bwana?
usiongee na wewe?
Sasa mimi naongea na wewe nini bwana? Usubiri nini bwana?
Mimi naongea na Wakanda.
Watu wameitwa mezani bwana. Haiwezekani tukafungwa goli tatu, tena sio tatu na Tabora.
Tatu moya.
3-1. Kweli? Hauna hema.
Sema Gosbet, sema.
Kuna vitu vingine vina kuvumilia. Haya mambo ya kuvumilia vumilia ndio utakufa na tai shingoni.
Sema bwana.
Umeona mambo yameshindi, mwaga ondoka. Hatumeshindwana mkataba, nipe hela zangu niondoke. Sasa wanataka toka tumebeza Gamondi. Haya, ikitokea kwa mfano angekufa ungefanyaje? Ungekubali?
Simba mmefungwa mara ngapi? Kwani
Bwana achana na mambo ya kufungwa wewe bwana wewe. Ona kwa tu utafika mtu unakunywa mbege. Ni kwamba tu.
Bwana huyu Robert anataka kusema, hebu tukusikilize. Sasa haya tukupe nafasi. Jitetee au hapo ujitetee hapa maana haya toa ya moyoni Robert.
Ajitetee tukusikie. Toa moyoni usije ukafa na.
Cha kwanza nilivyosema nimesikitishwa na maamuzi haya.
La moyoni hilo la kwanza, la pili.
Gamondi ni kocha mzuri, umenielewa? Haiwezekani tu kwa kufungwa mechi mbili tunamkimbiza. So sad, umenielewa? Kocha mwingine anayekuja wako kwenye mchakato kupata kocha mwingine.
Atakuwa mzuri zaidi huyo. Huyo atakuwa mzuri zaidi.
Kumbuka timu pia walishamzoea Gamondi, lazima kwa hii kipindi cha awali kitawasumbua kidogo.
Maana nikasema amemzoea Gamondi bwana wewe.
Mpaka waje wakae wajipate, hata kisaikolojia wakae sawa, itachukua muda.
Watajipata Yanga bwana wewe. Yanga
Kumbuka Yanga anaendelea kushiriki kwenye mashindano. Kocha mwingine aje aanze kuisoma timu, aanze kujua ligi yetu ikoje, aanze kujua wachezaji wetu wakoje.
kwa taarifa yako Wakanda, ulimwambie kwa taarifa yako huyo kocha ambaye anatafuta kwa haraka.
It will take time, umeelewa? Na hiyo ndio iliwakosti Simba kama unakumbuka. Simba walivyoanza, ngoja, Simba walivyoanza na yule kocha wao mwingine alikuwa anajaribu kuangalia mpira wetu ukoje, kuwasoma wachezaji wake na nini na nini, lakini iangalie Simba inakuja vizuri sasa hivi.
Haijatukose bwana wewe. Sawa.
Kwa hiyo gap ambayo tutakuwepo nayo itatuletea shida kidogo kwa upande wa Yanga.
Sasa wakati nakuja studio sasa dakika 50 zilizopita niliwapa kale, niliwaambia tuzingatie ule mstari wa mwisho.
Ndio. Ongea vizuri tu hapo.
Ndio.
Dakika 50 zilizopita kupitia kurasa za mitandao ya kijamii ya klabu ya Young Africans wametia kitu.
Mimi nakwambia Yanga wako faster wewe. Tayari amempata mtu. Yerawi. Huyo kocha anatoka nani Singida.
Young Africans imemtangaza rasmi mkufunzi wa soka kutoka Ujerumani,
Hapa picha. Ujerumani unapojua wewe.
anaitwa Sead Ramovic.
Mimi
CV yake ikoje?
Hapo ndo patamu hapo.
huyo jamaa.
Hapo ndo nilipokuwa napataka Robert anataka CV ya kocha wa Yanga. Kocha wa Young Africans Sead Ramovic, CV yake si nzito, si nyepesi, lakini sijui nihitaji.
Ana mipango.
Ya kawaida sana.
CV ya kawaida, ka CV fulani hivi kakutamba hapa na pale, unajua tena ka CV.
Asa tu. Kashifunga Madrid.
Kwanza huyu mwamba alishawahi kucheza soka.
Na amevitumikia vilabu mbalimbali ligi kuu nchini Ujerumani.
Ndio.
Na baadhi ya vilabu ambavyo Mwamba amevitumikia, by the way vinafika ni vilabu 16.
Amecheza mpira huyu.
Amezunguka vilabu 16. Lakini baadhi ya vilabu ambavyo amevitumikia kuna Borussia Mönchengladbach ambayo aliitumikia msimu wa 2006. Kuna Sivasspor ambayo hii ni ya ligi kuu Uturuki, lakini pia kuna VfL Wolfsburg hii ya nchini Ujerumani.
Ndio.
Hapo ni wakati anacheza. Baada ya kustaafu huyu kocha amevitumikia vilabu viwili tu. Klabu cha kwanza ni Novi Pazar ambayo hii aliitumikia kama kocha msaidizi kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2020, kabla ya mwaka 2021 kwenda kujiunga na klabu ya TS Galaxy ya ligi kuu nchini Afrika ya Kusini, ambapo akiwa TS Galaxy ya ligi kuu Afrika Kusini, kocha Said Ramovic amekiongoza kikosi hicho kwenye michezo 104,
Ndio.
Ndio.
ameshinda michezo 34, ametoa sare michezo 31, amefungwa michezo 39.
Ndio. Watafungwa hawa watu.
Miaka mitatu ndani ya miaka mitatu.
Kocha namna hii. Yaani kwanza ngoja Wakanda. Yaani yeye draw 30. Hii kushinda.
31, vipigo 39. Afia kashinda 34.
Kuja kufungwa nyinyi.
Mechi 104. Katika miaka mitatu ndani ya kikosi cha TS Galaxy, kocha Said Ramovic ametumia wachezaji 69.
Okay.
Naona eh? Ana wastani wa kufunga goli 1.09 kwenye kila mchezo, wa kufungwa goli 1.010 kwenye kila mchezo.
Kwa hiyo kufungwa sana.
Kwa kawaida.
Yaani kufungwa tafungwa mwaka huu.
Ana wastani wa kukusanya alama 1.28 kwenye kila mchezo ambao ameingia uwanjani.
Ni usije kama natobo.
I say. Nimalize.
Bado.
Bado wewe vipi namna gani?
Tuendelee.
Sitaka CV. Unataka CV?
Ametaka CV.
Tulia bwana, wacha maneno.
Ametaka CV, tunampa CV.
Kula CV.
Kocha Said Ramovic msimu wa kwanza ndani ya klabu ya TS Galaxy ya ligi kuu nchini Afrika Kusini.
Unalifungwa ngapi?
Ndo nafika huko.
Wakanda.
Msimu wa kwanza michezo 7 aliongoza. Alishinda michezo 7 msimu wake wa kwanza. Alishinda michezo 7, akafungwa michezo 14, akatoa sare michezo 9.
Mbe.
Alifunga goli 22, aliruhusu goli 38.
Yaani huyu Uganda kwambie Wakanda.
Alikusanya alama 30.
Hakuna mtu hapa bwana.
Timu yake ilimaliza msimamo kwenye nafasi ya 13.
Asante.
Ndio.
Msimu wa kwanza.
Msimu wa kwanza. Nafasi ya 13.
13.
Katika timu ngapi?
16.
Tuishie hapo hapo. Tuishie hapo hapo Wakanda.
Mraya ni mwaka huu wasema tutakanyagana.
Tunakuja msimu wa pili.
Ngoja bana wewe bana.
Wakanda tuishie hapo.
Bwana.
Sisi
Hakuna mtu hapo bwana.
huu ni uchambuzi bana. Wewe endelea. Mtu wa 13 wa 16 mna twende.
Tunakuja msimu wa pili.
Simu ya pili twende.
Msimu wa pili akiwa ligi kuu nchini Afrika Kusini.
Kocha wa Yanga huyu.
Kocha Said Ramovic na klabu yake ya TS Galaxy alishinda michezo 7, akatoa sare michezo 14, akafungwa michezo 9.
Sabi.
Timu yake ilifunga magoli 28, ikaruhusu magoli 22.
Kufungwa. Ya kufungwa ni mengi.
Said Ramovic alikusanya alama 35.
Ndio.
Timu yake ilimaliza ligi kuu nafasi ya 10.
Katika timu ngapi?
16. Hapa alipanda, alienda kutoka 13 mpaka 10.
Akajitahidi tahidi hapa. Akapanda kidogo. Akajitutuma, ibramra.
Ta.
Kavo. Safi.
Msimu wa tatu wa Said Ramovic ndani ya kikosi cha TS Galaxy alishinda michezo 12, akatoa sare michezo 8, akafungwa michezo 10.
Huyu.
Timu yake ilifunga goli 31, ikaruhusu goli 25.
Ndio.
Alikusanya alama 44 na hapa msimu huu ndio ulikuwa wa mafanikio makubwa sana kwake. Timu yake ilimaliza nafasi ya 6 kwenye ligi.
Yaani hapo ndo kajitahidi.
Na kwenye kombe la ligi la South Africa, yale makombe ya FA, alifika hatua ya finali.
Faina. Au ndio huyu bana mimi ninavyomuelewa kwa kutaja sifa zake tu.
Bado sijamaliza lakini niendelee.
Mjerumani huyo.
Niendelee.
Endelea.
Hapa tutapigana lakini.
Wewe endelea tu bana.
Niendelee.
Sisi tunataka tujue sifa bana za kocha wetu mpya.
Nafika. Kabla ya kujiunga na klabu ya Young Africans, Said Ramovic siku 7 zilizopita aliagwa na klabu yake ya TS Galaxy.
Kweli. Tutaonana.
Hakufukuzwa. Bwana mimi naomba niondoke.
Si thank you.
Kocha aliomba kwa sababu tayari ofa ya Yanga ilikuwa ishakuja mezani.
Mezani.
Anaiacha klabu ya TS Galaxy msimu wa 2024-25 ikiwa nafasi, ngoja nianzie mbali. Wamecheza michezo 6 kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi.
Ndio.
Ametoa sare michezo miwili. Timu haijashinda mchezo hata mmoja.
Wewe bana acha utani bana.
Imefungwa michezo 4. Imefunga goli 3, Goli 8.
Imefungwa. Safi.
Timu ya TS Galaxy imekusanya alama 2 ligi kuu msimu huu katika michezo 6 na ipo nafasi ya 16.
Safi. Mwisho. Yaani katika timu 16 16.
Yeye ndio.
Sasa huyu wanasema wewe hujaelewa. Huyu kocha na system moja kama gwaride. Nyuma geuka 16 sasa akawa mbele.
Sha cha cha.
Kwa CV ambayo umeisoma mzee au kocha, ni dhahiri kwamba ni maumivu kwa timu ya Young Africa.
Sio maumivu wewe.
I'm telling you.
Ngoja nikwambie, huyu kwanza ni
Niambie Gosby.
Ni maumivu.
Mjerumani.